Haya bwana, majira ni saa 12. Haya bwana, majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba mzee wa Ngwasuma. Jamani, tuendelee kushare, kusubscribe pamoja kulike Baraka1 TV. Hilo ni jambo la heri sana, pia ni jambo la maana na litaweza kutuletea manufaa makubwa kuendelea kusupport Baraka1 TV. Tutazungumza mambo mawili makubwa. Komanda Resho alikuwa maeneo ya Bibokoboko huku akitoa ujumbe mzito Minembwe na hali yenye inaendelea Minembwe, na pia nitakuachia uweze kumsikiliza Jean-Jacques Purusi wakati anakuja jijini Uvira. Alikuja na ujumbe mzito, kwa hiyo ni vizuri sana kama tutakwenda kumsikiliza yote yote ambayo ameyazungumza. Amezungumza mambo mengi, mambo mengi. Tafadhali sana uweze kukaa na kusikiza kile ambacho Purusi alikizungumza. Lakini kabla ya hapo, kwanza nikwambie usikose kuendelea kuwa na share, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, na vile vile unasikia matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na tena usikose kutembelea Mwangaza TV, huko utakutanana na mambo mengi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamani, situation yenye iko Minembwe nafikiri nisha iexplique mara kwa mara, na licha kwamba mnasikia sikia mengine mengi Minembwe air strikes zimefanya, of course hatuwezi kuwa tunaetale kila kitu hapa ambacho kiko kinaendelea Minembwe. Kwa maana kwamba tuseme FARDC kumefanyika hiki, wazalendo hiki hiki, no, ile ni secret yenye iko purement militaire. Taarifa ambazo mimi naweza kukuletea hapa ni zile taarifa ambazo ziko clear na hazina virusi ndani yake, haziko taarifa za ushawishi za clientelisme. No, ni taarifa ambazo ziko na uhakika, ziko na namna zimekuja na jinsi zitakufikia bila kuwa na mushkili, bila kuwa pia na mashaka yoyote ile. Minembwe mapigano yenye ilifanyika, absence ya armée de l'air yetu ilikozeka mwa problème sawa, ilikozeka shida kidogo, sio shida sasa, ni shida ya hatari, ni shida kidogo. Wakati position zinakuwa bombarde na drone ni tofauti na silaha za kawaida. Sasa DD FARDC na wazalendo wamereprendre tena activité kwenye walikuwa licha ya mashambulizi ya drone za M23 kutoka Rwanda, lakini bado FARDC na wazalendo wanaendelea kumaintain position zao plutôt wanazimaintenir na shughuli iko inaendelea. Kawera, Kitave, a partir ya jana tena tumepiga na kuweza kudhibiti yale maeneo. So maeneo mengine yote kando kando ya Minembwe kwenye adui iko nakimbilia, iko naenda najiingiza mu watu. Na ulisikia komanda Rejo kenye alikuwa iko naongea na watu ya Bibokoboko. Sawa, wale watu wenye wako kule wako ndo wana Sematama. Ye Sematama apiganake. Sematama n'a jamais allé au front. Sematama anajifichaga ndo mubatu. Ushaelewa? Et c'est ça le souci. Licha kwamba watu watakuwa wako wanasema oh, serikali sifanye tu, ifanye tu, ipige tu. Sawa, kupiga tu, kupiga tu, inapiga tu namna gani? Aiwe serikali yetu haiko serikali ya babandi, haiko bajambazi, haiko bavolere me arme, nono, ni serikali yenye iko responsable, inajua nini kenye kinatakiwa kufanyika, nini ambacho iko inafanya, so hayawezi bombarde anyhow, inaenda kwa mpangilio. Mtu anaenda kuwa ni rebel, ni soda, lakini saa mambo yanaharibika, anavua keteni, anakimbilia mkiraia. Sasa utajua raia ni nani na soda ni nani? Hautajua. Sasa utapiga kila mtu, impossible. Ile ni crime de guerre, na ndio maana unaona FARDC na wazalendo wako wanaenda na taktiki yenye iko ya kutenganisha magugu na ngano. Lazima tujue maji yako wapi na mafuta yako wapi.
Lakini mkiambiwa kwamba Minembwe kumeharibika, FARDC amefanya hivi, Minembwe kupanda shuka, no, position ziko maintenue, situation iko maîtrisée na kila kitu kiko kinaenda jinsi kilipangiliwa tokea awali. Tuliingia Minembwe, tuko Minembwe, tunaendelea ku harakati za kumsaka adui kokote kwenye alikimbilia mu Minembwe. Hiyo situation iko tu bien. Unasikia ndugu zangu, situation iko vizuri, wala hakuna mashaka kuhusiana na hilo. Najua kwenye uwanja wa vita mambo mengi hutokea, na nimekuwa niko nakisema hivi mara mingi, wakati watu wako wanapigana, hawapigani kwamba wako na roho za chuma, ni roho za hizi zetu za kibinadamu, wako na mili na maji na damu, sawa. Kwa hiyo risasi ina penetrate kwenye mwili na maafa wakati wa vita yanatokeaga tu, hilo hatuwezi kulipinga, hatuwezi kulipinga. Lakini kuja kuambia hapa kwamba tumepigwa, tumefanywa hivi, no, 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 no. Hizo ni takwimu za kijeshi. Wanajeshi ndio wanaweza kuleta hivyo, na tujaribu kuwa na changer mbinu za kufanya maemission, mbinu za kuweza kuwaitisha watu kwa pamoja kwa sababu ya kushughulikia hali yenye iko inaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Mambo ni mengi na maujumbe pia yako mengi. Utasikia huyu anakuambia hiki, huyu anakuletea hiki, huyu anakuambia oh, nimesikia hivi, wamesema hivi, sawa. Lakini ni ujumbe upi ambao uko vizuri na ni ujumbe gani ambao unaweza kwa kufanya wewe ukaelewa nini kikio kinaendelea kwenye uwanja wa mapigano? So ni lazima kuwa na maintenir situation, ni lazima kuwa na refleshir mara mbili mbili avant ya kureact, kwa sababu kuna watu wenye wako na react bila kuwa na uhakika na kile ambacho wako wanakwenda kukisikiliza. Lakini anemo, kitu ambacho naweza kukazia mimi kama mimi kuhusiana na situation ya Minembwe, sawa, na taarifa ambazo tuko nazo kutoka kwenye uwanja wa mapigano Minembwe, General Kuruninga iko Minembwe, bo General vikosi vya mzee William Amuri Yakutumba wako kule, vita iko kule inapigika inaendelea, situation wanaimaîtriser. Sasa we kitu kenye kitakufanya uanze kuhahaha, uanze kulalamika ni kitu gani? Tumesikia hapa message ambazo wazalendo wako wanalalamika, pia FARDC kuhusiana na air strike ambayo ilifanyika. Kwa upande wetu sisi tunasema pole sana kwa wale wote ambao walipoteza maisha kwenye uwanja wa vita. Nafikiri hilo ni jambo la kijeshi, na mwanajeshi anaingiaga jeshini anajua kwamba maisha yangu mimi ni kufa. C'est ça l'armée. Hakuna mwanajeshi mwenye anaingiaga mu armée akwambie ke mimi sitakufaka. Ah ah. Kitu cha kwanza kenye armée inachega mbele ni kifo, ndio kenye wanaonaga kwanza mbele hicho kifo. Mambo mengine yote yatakuja baadaye, lakini kifo kwanza ndio kitu cha kwanza kenye mwanajeshi anakionaga. So anaweza kusurvive, ile ni bahati yake, lakini kwanza 100% anajuaga naenda vitani, sitarudi mzima. Kwa hiyo wakati vita inafanyika Minembwe na sehemu zingine, haiko sie ndo tuko tuna perdre tu, ama haiko ennemi ndo iko na perdre tu. Perte ya vie ni ng'ambo zote, lakini sasa tunaangalia nani mwenye iko na gagner bataille, nani mwenye iko na gagner bataille. Normalement ni FARDC na wazalendo, wale ndo wako wanagagner bataille, lakini adui anakuwa hana kitu. Na message ya commandant region imefika vizuri ku makabila zote ambazo ziko milima ya nyanja ya juu kwamba uwepo wa Twirwaneho Red Tabara Minembwe na kando kando yake ni kuendelea kukamata raia en otage. Hakuna msaada wote wenye wako wanapelekea, badala yake wanawakamata en otage. Nafikiri message ilikuwa bien reçue na watakwenda kufanyia kazi ili kuachana kabisa na hii tabia ya kuendelea kuwa na waficha M23. Tunajua kwamba hawa jamaa wako wanaficha M23, wako wanaficha Twirwaneho, wako wanaficha Red Tabara.
Wakati ile ni makundi za kirebele, wala sio hata jeshi ambalo tuseme kwamba liko kwa ajili ya ulinzi wa wananchi. Hayo ndio ambayo yako Minembwe. So nikupe nafasi ya kuweza kusikiliza Jean-Jacques Purusi wakati anakuja Uvira amefanya nini na ameongea mambo gani. Mambo ni mengi hapa kupitia Baraka1 TV.
Mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tumupigie mikono s'il vous plaît. Mimi natoka Kinshasa, mkubwa wa nchi aliniambia nikeni bambie kama musiwe na wasiwasi. Siku ya mwisho tulifanyaka discours hapa, bale ba ennemi M23 appuyé par Rwanda balikuwa bangali bana occuper Sange, Luberizi, Bwegera, Lubarika, balikuwa na zile localité zote zile zote situlisha zirécupérer. Sawa, muyuwe tu kama mkubwa wa nchi kwa napiganisha, na niambia nikeni bambie kama tuko tunarudia Bukavu, Kamanyola, Bukavu na tunarécupérer Goma, bientôt tutakuwa kule. Sawa? Kitu ya pili, hatutasema mingi, hatutakawia mingi. Nilipenda nipigie population ya Sud Kivu, ya Congo yote, mais surtout ya Uvira hapa kubapigia asante sana kuona saa kulikuwa magumu hapa, kulikuwa mafuyofuyo kiloko kati ya assemblée na gouvernement provincial, mulituunga mkono, mulituencourager, mulitusoutenir kusudi bile vyote biishe, na tunawapigia asante sana. Sawa. Sasa mkubwa wa nchi aliniita Kinshasa, kaita na président na bureau ya assemblée, ba député bote na vice gouverneur wetu, twende Kinshasa ni juu tuungane mkono kwa mkono, tusikilizane na division zote zilikuwa balivipita amo viliisha, tulisikilizana njo hivi bote tulirudia hapa tuanze tumikia province yetu. Bila kusema mingi, nilipenda nibambie kama hii maprojet ilikuwa ilishakuwa hapa Uvira, balisema insécurité ilishakuwa mingi banazifunga, lakini ndio maana nilikawia Kinshasa kuambia bakubwa hapana, sécurité ilisharudia Uvira na muplaine, na ndio maana ile maprojet bairudishe na zote zilisharudia. Ndio hii port ya Kalundu muliona banaianza tena hapa Kavimvira ku marché, muliona ile marché transfrontalier Banque Mondiale ilishaianza hapa Kagando nako itaanza na mule muplaine nayo iko ina reprendre ile projet sawa. Donc monsieur na wasiasi ile maprojet yote na reprendre. Nilipenda nibambie kama hata na mie en tant que gouvernement provincial tulipiganisha usiku wa gisi kilalo tulibakia kule saba, tuambia kama inaanguka njo tulibakia kule mbio mbio, batoshe makuta kusi bajenge bamalizishe ile ingine ya pembeni na kazi iendeke mbio mbio. Sasa sitakawia na nyie hapa, nilipenda tu nibaannonce vitu mbili, na ile vitu mbili nilikuwa na kitabu pale, nani niko nayo uniletea? J'avais un livre. Nipe stylo. Nilipenda nibambie kama bila kuchelewa kuko projet mbili zenye province yetu itafinancer. Ya kwanza ni ile soko ya Kilomoni. Ile soko tulishaanza kuitumika na sai tutapana franka kwa gisi ile soko ya Kavimvira pale batu baanze ijenga, kazi zilishaanza déjà. Na nitafuta niulize ingénieur mwenyewe eske iko hapa akamate chèque yake. Ingénieur iko hapa? Haiko hapa? Sawa, apite ku bureau ya province leo leo akamate chèque yake, niko nayo hapa kusudi makazi yaanze mbio mbio. Sawa. Kitu ingine niko na chèque ya pili hapa, ni franga yenu yenye ku demande ya mkubwa wa nchi, population ya Lualaba, si muna province ya Lualaba mulishaisikia nani anaidirige na njo gouverneur pale, munayo ule mama Fifi Masuka, sawa, alinipatia Chèque ya 100,000 dollars, dolari 100,000 juu ya kusaidia population ya Sud Kivu yenye iko mumagumu, na ile franga iko tayari déjà. Mi nililomba ba député élu, ba association ya ba jeune, ya banamuke, ba chef communautaire, muangalie gisi ya kujiréunir rapidement, mwengi pamoya mudécider ile 100,000 itakuwa utilisée kwa priorité gani, si vile? Na ile priorité kisha kuwa tutakuya kubaelezea mbele yenu hapa gisi balitumikisha. Inapaswa haiko ya kukula wala ya kugabulia watu, hapana, ni ya kujenga projet wala ya kusaidia population, sawa? Donc à partir ya kesho, mimi nalomba ile comité ikuwe formé le plus rapidement possible. Naambia nani, ministre wa intérieur sous la coordination ya vice-gouverneur, mujitie pamoja, maire de la ville, ainsi de suite, ba représentant ya ba jeune ya société civile, muangalie priorité ni nini, lakini kwa ile 100,000 kukuwe kiloko yenye itasaidia bandugu yetu ya territoire ya Fizi, bandugu ya territoire ya Uvira, bandugu ya territoire ya Shabunda na bandugu ya territoire ya Mwenga. Muangalie hata ni kilo kiloko, mais au moins ifike na ifanye quelque chose yenye naonekana, haiko vile. Zile zingine projet sitazisema hapa, lakini vinaendeka, sitaviannoncer hapa, ndakuwa na baannoncer kitu yenye nafanyika, ndio naambia sasa hii yenye franga ilishakuwa tuko nayo hii 100,000 yenye iko ku chèque hapa na ile ya marché ya Kavimvira yetu tulipromettraka population ile itafanyika sawa, na ile à partir ya leo wala kesho, ile chèque ziko tayari, niko nazo hapa déjà. Bazi donc benye batajiréunir à ce sujet bakie tufanye ile kazi. Basi bandugu wapenzi, nipenda tu kubambia ile ingine maprojet yote yenye iko sasa, ma rivière zote ine zile zishaingia ma projet ya cadre national. Hii barabara ya mapavés tulipromettraka population, unaya kama assemblée provinciale ya Sud Kivu na gouvernement provincial tulisha signer karatasi ya kulombea ile franga ba pétrolier yenye tuko nao mu caisse, shikwa tuisha kwa kungapi VG? Franga ba pétrolier isha kwa kungapi? À peu près 700,000 dollars. À peu près 700,000 dollars tuko nao mu compte ya ba pétrolier. Ile franka haiwezi yenga mapavé ko kiloko sana. Kuyenga pavé ni plus d'un million de dollars hata kilomètre moja. Ndio maana tulilombea ko deni, tulishaandika assemblée tuautoriser kukamata deni, na ile franga ndio yenye tutakamatia ko deni. Shikwa tulilomba deni ya ngapi? Ya 6 millions de dollars. Processus iko mubanki, ile franki itatoka. Tulisema tutaigabula fois par neuf, c'est-à-dire ville ya Bukavu itakamata partie moya na territoire zote munane moya moya, kila mtu atapata même chose, même montant ya kusaidia kufanya maendeleo mwa ile ba territoire, c'est-à-dire Fizi, Mwenga, Shabunda, Uvira, tutaanzia pale na saa Bukavu, Walungu, Idjwi, Kabare na ile partie ya Kalehe inakuwa libérée, zao zitabakia kwa mbanki, sana kwa libérée, nao tunazitumikisha. Donc pale hatupane promesse, mais ile frangi inatoka nao tutakia kuwaonesha. Sawa? Bandugu wapenzi, mimi na mlishinda mnatuchunga, mnatangia asubuhi, sitabakawisha sana. Ningibalomba basi asante sana, njo vye bilinibebaka Kinshasa na njo madémarches ilikuwa kama ile. Tumalizie tu hapo. Bon, njo ile bengine bana bataka kuuliza kitu, ndakuwa ku bureau à partir ya leo, banaweza pita, ndafanya maaudience pale. Kitu ya mwisho nilitaka nibambie bitu kwa gisi biendeke mzuri, mwendelee muna soutenir président de la République, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mumpigie mikono tena, ndugu wapenzi. Mwenye atamaliza hii vita ni Président Tshisekedi. Yeye ndio iko anagombanisha hii vita depuis 30 ans. Tunaona hii vita hakuna mwenye anaigombanisha, hakuna mwalionyesha dunia mzima kama ba ennemis ndio biko wanatukimbia nyuma Rwanda, AFC M23 pied par Rwanda. Ataimaliza, mimi nabambia. Na ndio maana tunabalomba réformes zote zenye anatulomba Tumusaidie, tumusoutenir, notamment la réforme constitutionnelle mwiappuyer sa banaileta kusema population vote, muvote ile kitu sawa. Changement inapaswa ifanyike na ile réforme ya constitution iko vérité. Tunawambia kama à partir ya kesho aussi Union Sacrée pour la Nation itakuwa iko dirigée par gouverneur wa province mukila province. Tutafungula bureau yao, tulisha louer, tutapana makuta ya bureau leo na kesho tutaanza maactivités. Kile manguo iko tulileta ma échantillon, tutapatia ba mama, batoto, ainsi de suite. Tulipenda tuwapigia accent ile manguo na ile équipement tutaigabula kesho, mais bureau ya Union Sacrée itakuwa installée mwa hii barabara. Mimi sikumbuke kwa bureau iko, mais kwa ni pembeni hapa kwa Orange, lakini tutaifinancer ainsi de suite. Donc musoutenir chef de l'État, mumuappuyer, mumuaccompagner vyote vya talomba, tumupatie opportunité ya kuendelesha mandat yake, aendeleshe kazi yake kusudi Mungu endelea mubariki, na ndio tutastabiliser hii nchi. Bale belikuwa natudanganya danganya, msidanganyiki. Ni yake Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndio ataleta amani mwa hii nchi. Union Sacrée pour la Nation ilitupatia manguo hizi, tutazigabulia population à partir ya kesho, na hii mabikwembe tutagabulia banduku, unaziona ni maemblème ya Union Sacrée, tutazigabulia. Tuko nazo mavalise tulitoka nazo Kinshasa kujina Union Sacrée, na bureau yetu itaanza tumikia pale. Sasa njoo hivi kwa kumaliza, nilipenda nibaprésenter tena maire wenu wa ville mwenye Mungu alibarikia, alikuwa mgonjwa anarudia. Monsieur le maire de la ville, simama bakuone tena. Asante sana na tunakutakia bon retour na ufanye kazi yako mzuri jinsi ulikuwa unaifanya mbele. Tulipenda tupigie aussi maire adjoint mwalikuwa na assumer intérim, bwana Kiki Kifara, na alifanya alilutter na si hapa alirésister. Asante sana kwake, na tunamwambia asikuwe déçu. Mkuu wa nchi alikamata ile décision ya kuréinstaller maire mwenye alikuwa mgonjwa anapona, Mungu anamsaidia arudia. Lakini bwana maire Kiki Kifara, mimi natoka Kinshasa na kama République haitasahabu vyenye ulifanyia Uvira na province yetu. Donc ungali mkope tu au yatoka mkope ndio ile sawa. Bandugu wapenzi, tupenda tuwapigia asante sana population ya Uvira, merci sana. Mama yetu première dame na funda Fonarev biko banakuya hapa bientôt. Fonda Fonarev ile inalutter contre ba victime ya violence sexuelle liée au conflit. Tutarécupérer les mafosses communes zote kwenye wale ba AFC M23 pia pale Rwanda balienterrer batu. Tutarécupérer makoro yote na tutabapatia terrain parcelle ya kabambi kwenye batafanya enterrement digne ya macorps zote zilipatikana yenye mauaji ilipita kusudi dunia isisabaki na justice ifanyike. Ya mwisho nasemea mabarrière illégales, watu wanateswa kwa hii barabara ya kutoka entre Kamanyola na hapa Bukavu na kadhalika. Baloko yetu liko na tiele mabarrière, s'il vous plaît, mwachane na vile muko mnatesa population sana. Kila barrière 2500 francs, camion 10 000, ainsi de suite. Nafurahia vice gouverneur mwenye alipita mwa ile barabara alistopper stopper vile mena, sisi tutapita mwa ile ile barabara kustopper vile. Tunapigia aksanti batoto wetu kwa kusaidia kazi ya kubarrer ennemi, bazalendo, ba FARDC, ba Police Nationale Congolaise, bandugu wetu ba Burundi na pembeni ya mkuu wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tunapenda turemercier aussi mkubwa wa nchi ya Burundi, Son Excellence Evariste Ndayishimiye, mwenye naye kweli iko anapiganisha na population ya Burundi yote. Asante sana. Ya mwisho ni baréfugiés wetu bebangali Burundi na mainchi mbalimbali, tunatoka mwele réunion tutabarudisha. Bebataka réunion nilishakuwa hapa kwa province, nilisharudia Mukope, donc anza kubarecevoir tena, hakuna problème. À partir ya kesho Tunaanza barecevoir si vile. Asante sana, murudi na amani ya Kristo ndugu.
Pigia baba liwali mikono.